Bukoba?
Kwanza wananiita Mocha kaka wa Tanzania, meneja wa Mandonga. Kwa kweli kwa Bukoba ndo mara ya kwanza kufika, lakini hali ya hewa tu imetulia, ni kama Paris. Nimepapenda pazuri.
Umemleta Mandonga Bukoba, pengine mtu anaweza kujiuliza kulikoni, mbona wako Bukoba, kwa nini?
Unajua unaweza ukawa kuna pilau ila Mandonga yuko kaka kachumbari kinogesho. Sasa sometime kuna sehemu zingine unakwenda kusapoti ili mambo yapate ukubwa, kwa sababu kama nahisi kwa tukio kama hili kwa Bukoba ni kama la kwanza. Kwa mtu kama Mandonga unapozungumzia sasa hivi ni kama nabii wa ngumi. Kwa anakuja kufanya vitu ambavyo vya kuongeza hamasa, japo yeye achezi, lakini ni kitu kutia hamasa ili watu waweze kuja na kufanya. Hata sasa hivi mchezo wa boxer Mandonga ameufanya umekuwa unapendwa na unaonekana ishakuwa ni ajira sasa, sio tena ule zamani mabondia wanakuwa wezi na nini, kitu kama hicho.
Kuna uwepesi kiasi gani kummanage Mandonga ikiwa ni mtu ambaye watu wote wanamtazama, wanampenda, lakini tayari ni star, pale anapokosa pambano, anapofaulu kwenye pambano, kuna ugumu gani na uzuri gani kwenye kumanage Mandonga?
Huyu bondia lakini siwajua kuna vitu vyake. Sema unajua shughuli kama hizi na mtu ambaye ukiwa kidogo mmezoeana, unajua ucheze vipi na njia zake, sababu watu wengine wana Mandonga alivyokuwa anaongea ongea hivi anawezana naye kweli hivi vipi? Kwa hiyo ni mimi najua kwenye mifumo ya kazi tunaheshimiana, tunaelekezana kwenye mifumo ya boxer. Kwa kitu kama hicho, yani kwamba kingine najivunia, unajua unapozungumzia bondia Tanzania na Afrika Mashariki, Mandonga ni bondia mkubwa sana. Sasa leo mtu kama mimi namsimamia na tangu aanze harakati na mpaka leo hajawahi kubadilisha management. Najiona ni kwamba anaweza na ni kitu kikubwa sana.
Ngumi pembezoni zimekuwa ni azipo niseme, zilikuwa zimepotea. Sasa hivi zinarejea baada ya kuona akina Mandonga na wengine wengi. Pengine kufika kwako Kagera na ukiwa na mtu na manage kunaleta chachu gani kwenye ngumi na nini ambacho unaweza kuzungumza kwa kuhamasisha?
Yani kikubwa kwamba ngumi imeshakuwa kama ajira, yani kwamba kwa watu wa Bukoba hii kama ni njia. Hii leo service kaja kutia hamasa itakuwa hii, lakini lazima liandaliwe pambano na Mandonga atakuja kucheza Bukoba. Hii tumekuja kama kufungua njia na tunataka tusapoti vijana wa Bukoba wafike mjini, tutawaleta daa wapi, kitu kama hicho.